If we get the maximum points, then we'll be looking at the knockout stage.
And we wish them the very best as they continue to fly our flag high. Now, the FKF Mozzart Bet Cup returns this weekend as with final battle pitting KCB and Kenya Police will be played on Saturday at Dandora Stadium in Nairobi. The champion will represent Kenya in the CAF Confederation. The third place playoff will also see AFC Leopards face Kariobangi Sharks.
Sema tuko ready sana, tumeprepare poa na hii ndio day tumekuwa tukingoja sana kama team. Na believe kesho itakuwa ni outing poa sana kwa KCB.
Nadhani namkosa wachezaji wawili muhimu sana. Ukiangalia katika mchango wao ambao ulitufikisha kwenye fainali ni Rio Ochieng ambao alikuwa man of MVP, and then kulikuwa na Otanga ambaye alifunga goli. So hao wote nawakosa kwa ajili ya kadi mbili ambazo wamepata katika mchezo za nyuma.
Kucheza na timu yenye mmecheza nao alafu mnarudiana tena kucheza mara ya pili huwaga ngumu sana. So unajua kuna vile mmecheza nao mara ya kwanza, si vile tu watakuja hiyo game ingine ya pili. So lazima pia mkuwe very careful na pia mkuwe mmework extra hard kuweza kuwa able kushinda game kama hizi.
Fikiri game itakuwa ngumu, ni Continental si ngumu kwa sababu already mind yetu kuanzia hii mwaka yote seme tukicheza Mozzart Cup kata cheza ilikuwa tusha prepare tutacheza Continental. So nafikiri itakuwa ngumu, kitu ngumu peke yake ni game. So tukiweza kuvuka hapa nafikiri Continental vitu zitakuwa rahisi, zitaenda vile sisi tunataka basi. Juu tumeingoja Continental kucheza Continental.
And very well, tomorrow on the Kenya's bold newspaper, the Saturday Standard, we shall be having the biggest story, and with that will be the 346 billion cut from budget. This after the president signed the appropriation bill, 346 billion shillings cut from the budget. These after the president signed the appropriation bill. These together with other stories, including the civil servants in healthcare crises, that together with the SHIF that you will start registering starting Monday. Be sure to get yourself a copy of Kenya's bold newspaper, the Saturday Standard. And it is on that note that Weekend Prime comes to a close. My name is Dennis Aseto. Our sign language interpreter is Damien Evans. And to the entire team that made this bulletin a success, asante sana, you at home for viewing and staying tuned. Asante sana, good night, and enjoy the rest of your viewing. Good night.